الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah tabarak wa taala, baada ya kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alhamdulillah, kwa taufiki yake Allah tabarak wa taala ametukutanisha leo na ndugu zetu Wakonde bilkhususi, lakini na ndugu zetu wa miji mbalimbali katika kisiwa hichi cha Pemba. Makutano haya na majumuiko haya kwa sababu ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Watu wanakutana, wengine katika siasa, wengine katika mipira, wengine kwenye ngoma, wengine kwenye uvuvi. Sisi tumekutana kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Alhamdulillah, muomba Allah tabaraka wa taala tuthibitishe juu ya dini yake, na Allah atufishe hali ya kuwa ni Waislamu wenye kufuata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeanza muhadhara wetu katika mji wa Maziwa ya Ng'ombe au kijiji cha Maziwa ya Ng'ombe. Nilidhania ule maziwa ya ng'ombe nitakuta ng'ombe wengi au nitakuta maziwa, na hata maziwa sikupata hata glasi moja mji ule. Kwa hiyo wale watu wa maziwa ya ng'ombe tuulizana sababu ya kuitwa maziwa ya ng'ombe ni nini? Na maziwa pia hakuna pale. Ningepewa hata lita moja ya maziwa ningejua kweli hichi kijiji maziwa ya ng'ombe, au maziwa yalikuwepo zamani, sasa hivi hakuna. Kwa hiyo tulianza kuzungumza kuhusiana na manhaji salaf, tukaeleza kwa ufupi kwamba manhaji salaf hii ndio Uislamu sahihi, Uislamu aliofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu aliopokea masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ikhtilaf. Kwa maana kabla ikhtilaf Uislamu ulikuwa ni safi an-naqi. Kabla ya bid'a mbalimbali Uislamu ulikuwa ni safi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alitanabahisha umma na kuwa zitatokea ikhtilaf na bid'a zitazuka. Innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي عضوا عليها بالنواجذ وتمسكوا بها وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwatanabahisha masahaba kwamba atakayeishi akapata umri mrefu atakuja Kuziona ikhtilafu kathira, atakuja kuona bid'a nyingi, atakuja kuona mikhalafa mingi, atakuja kuyaona makundi mengi katika dini hii. Fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, ni wajibu wenu mtakapoyaona makundi na ikhtilafu mbalimbali kulazimiana na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatahadharisha na bid'a, akawatahadharisha masahaba pamoja nasi, wa iyyakum wa muhdathatil umur, na kutahadharisheni na mambo yenye kuzushwa. Fa inna kulla bid'atin dalalah, kwani kila bid'a ni upotevu. Sambamba na hadithi ya iftiraqi al-umma, tagawanyika umma huu makundi 73 yote motoni isipokuwa moja. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa moja akasema, hum man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, wale ambao watabakia watakuwa wako juu ya mithili mfano wa yale ambao niko nayo mimi na masahaba. Kwa ili ubakie salama, uishi salama, ufaulu kesho mbele ya Allah tabarak wa taala, ni lazima uishi kama alivyoishi Bwana Mtume na masahaba zake. Ni lazima uitakidi kama alivyoitakidi Bwana Mtume na masahaba zake. Ni lazima ufanye ibada kama alivyofanya ibada Bwana Mtume na masahaba zake. Miamala yako na akhlaqi zako na suluki zako ziendane na vile alivyofundisha au alivyoishi Rasul Bwana Mtume na masahaba zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliufundisha Uislamu wote na ukakamilika. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweka mageti na security itakaolinda Uislamu sahihi wa watu, kwa kuwataka watu wafuate mwenendo wake na mwenendo wa makhalifa wake. Kila jambo linalonasibishwa na dini litazame ili jambo katika mwenendo wa Bwana Mtume na masahaba zake limo. Kama halimo hilo sio dini, achana nalo. Hata kama watu wake watatetea, watatoka mapovu ya mdomo, madamu jambo hilo hakulifundisha Bwana Mtume, hakulifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, achana nalo. Na jambo lolote ameliacha Rasul alayhi salatu wassalam ma'a qiyami al-muqtadi, pamoja na kupatikana muqtadi au muktadha wa kufanya hivyo ukawepo, lakini hakulifanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hakukuwa na mawani zozote zilizomzuia Bwana Mtume asifanye. Kulifanya jambo hilo ni bid'a, kwa sababu kuacha salaf jambo katika dini ma'a qiyam al-muqtadi wa intifai al-mawani', basi kulifanya jambo hilo baada ya bid'a, kwa sababu hawakuacha isipokuwa waliacha kwa kufahamu kabisa halimo katika dini na si dini. Na dini ya Allah tabarak wa taala haithubutu kwa rai wala kwa ijtihad. Jambo lolote ambalo ni qurba, Bwana Mtume sallam alifundisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja wazi, innahu laysa min shay'in yuqarribukum ila aljanna wa yubaidukum 'anil nar illa amartukum bihi. Hakuna jambo lolote ambalo jambo hilo ni qurba, ni ibada itakukurubisheni katika janna ya Allah, pepo ya Allah, na jambo hilo litakuwekani mbali na adhabu ya Allah isipokuwa nimekuamrisheni na kufundisheni. Kinyume Chake. Hadithi ameitaja al-Imam al-Hakim katika al-Mustadrak, kadhalika al-Imam al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman. Illa amartukum bihi, na amri imma amri ya istihbab au amri ايش ya wujub. Ndio maana bwana Mtume sallam akasema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, atakayetenda amali yoyote, man amila amalan ni nakira fi siyaq ash-shart inafidisha al-umum. Man amila amalan laysa alayhi amruna, hakuna ala dhalika al-amal amruna, hakuna amri yetu. Bwana Mtume yote amesemaje? Amartukum bi, nimekuamrisheni. Ukitenda amali yoyote hakuna amruna. Unaona maneno yanavyoana, hakuna amruna. Na ibada zote imma ni wajib au ni mustahab. Hakuna taa inatoka nje ya wajib au mustahab. Hakuna ibada almaqsuda inayotoka nje ya wajib au mustahab. Masala ya adati na wasail asli yake si ibada kwa dhati yake, yatakuwa ibada endapo imma yatakuwa yameambatana na nia sahihi na yasikhalifiane na sheria ya Allah tabaraka wa taala, au yawe ni wasail ila al-ibada. Wal wasail laha ahkamu al-maqasid. Kwa ibada ambayo ni qurba, imma ni wajib imma ni mustahab, na wajibu na mustahab zote zinaendana na amri. Hadha ala wajhi al-ilzam, hii nyingine ala wajhi al-istihbab. Ili jambo ni ibada, ni lazima ipatikane dalili ala thubuti tilka al-ibada, dalili ambayo itathibitisha kuthibiti ibada hiyo min jihati al-asli, asli yake. Hili ni jambo la mwanzo muhimu. Jambo lolote tukisema hii ni ibada, hii ni qurba, hii ni taa, ipatikane dalili inayothibitisha, inayotuonyesha kuthubutu ibada hiyo ala jihati al-asl, asli yake. Kama vile swala, wa aqimu as-sala, zaka wa atu zaka, as-siyam walillahi الصيام شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. أو يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. دليل تثبتيش أصل يصوم. حج ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Dalili imethibitisha asli ya hija. Na nyingine katika ibada. Jambo la pili, ipatikane dalili inayothibitisha sifa na kaifia ya ile ibada. Ikiwa kaifia yake na sifa yake ala wajhi al-itlaq, kama jambo hilo limeachiwa ni mutlaq. Ikiwa ibada hiyo ni mutlaqa, basi imeachiwa. Ukiifunga ibada hiyo kwa kaifia maalum, utaratibu maalum, kwa sura ya dawamu, ukaifunga ibada hiyo kwa sifa maalum, kwa sura ya dawamu kudumu, ukaifunga ibada hiyo kwa idadi maalum, ukaifunga ibada hiyo kwa wakati maalum, nasema hiyo ni bid'a, hata kama asili yake imethibiti. Funga imethibiti, wewe ukawa unafunga kila siku ya Jumatano, mimi nafunga. Funga gani hii? Unatusomea dalili Zinazothibitisha asili ya funga. Tutakwambia haitoshelezi dalili iliyokuja kwa ujumla au kuthibitisha kitu katika asli, kutumia dalili hiyo kuthibitisha kitu katika sura ya khusus. Hii Jumatano umepata wapi? Sababu dalili za Jumatatu tunazo, dalili za Alhamisi tunazo, dalili ya masiku meupe tunazo, dalili ya siku ya Arafa tunayo. Hatukufunga Arafa kwa sababu kuna dalili ya ujumla ya funga. Arafa imehusishwa kwa kudhibiti dalili. Mwanielewa lakini? Au wanaelewa vijana na wazee pia mwanielewa? Au haya hayawahusu? Kwa kuna wengine kama vile hayawahusu wao wazee. Wao basi tuwaachie wenyewe vijana, watoto wadogo. Ibada yatuhusu sote. Funga imethubutu dalili yake kwa asli ya funga. Lakini siku maalum, siku hii na kadha, kuna dalili nyingine imekuja kutufundisha funga ya siku ya Arafa, funga ya Ashura, funga ya Jumatatu, funga ya Jumatatu, funga ya Alhamis. Mtume sallam amefundisha kaifia ya haji. Haikutosheleza tu walillahi ala nasi hijjul bait, ile dalili imethibitisha asli ya hija. Sasa kaifia yake na sifa yake Mtume alifundisha, mtakuhiji mwanzia hapa wamaliza hapa. Na watu wote wanakwenda hija wanapita mule mule, leo Arafa Arafa, leo Mina leo Mina, leo Muzdalifa. Zile mbwembwe mazoezi yale kwamba twende engo ile turudi engo ile, au ule ni utaratibu alifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaratibu ule umepokewa. Kwa kuna dalili kwanza imethibitisha asli ya ibada, lakini ipatikane dalili ya kuonyesha kaifia ya ibada. Ukiyafahamu haya wala upati tabu, unazielewa bid'a nyingi kabisa na unawaelewa matapeli. Mtu akisoma inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, unajua hiyo ni dalili ya kumswalia Bwana Mtume asli. Haya, tupende huu utaratibu sasa wa mfungo sita. Huu ndio utaratibu. Aya hiyo sitaelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba si walielewa hiyo, mbona wao hawakufanya kwa utaratibu huo? So kimwona mtu hatambaa na hizi aya, unajua jamaa bwana kaitwa shehe tu, lakini hajaelewa. Huyu hajaelewa kabisa. Na ndio maana masahaba walipokuta wale watu wamekaa msikitini vikundi, sabihu mia, halilu mia, kabiru mia, waliwazuia waliwaacha? Sasa kwa nini wawazuie? Na subhanallah imethibiti, na Allahu akbar imethibiti, na la ilaha illa Allah imethibiti, alhamdulillah imethibiti, au si? Waliwazuia kwa sababu hii kaifia, huu utaratibu, hii idadi mliowekeana mia mia mia, hii hatujaiona katika mafunzo yale ya sifa na kaifia, hatujaiona. Hii ni bid'a. Walikuwa wachezi soro wala wachezi karata wala wachezi zumna. Sasa mlango kuna ubaya gani huu ndio umefunguka? Huu utaratibu ndio maana Abdullah ibn Mas'ud aliwaambia ma asra'a halakatakum, mbona muangamia kwa haraka? Anastaajabu kuangamia kwa haraka huko kuna nini? Mabwana wakajitetea, ma aradna illa alkhair. Kaambia wangapi wametaka khair? Nia nzuri tu kwamba lengo letu zuri, halalishi. Na mtu mwingine anakutilia na hadithi innamal a'malu binniyat, kama wasipokuwa hawaelewi hapo. Sasa hiyo innamal a'malu hapo ndio nini? Kwa yatosheleza tu nia njema, alafu tendo waweza buni. Kwa mtu akipiga mdumange naye innamal a'malu binniyat, atie nia. Ndio hivyo. Aliwaambia maneno, imma antum ala millatin hiya ahada min millati nabiyikum au mustatihu babi dhalala. Nyinyi mpo juu ya muongozo, yani utaratibu. Milla ni ule utaratibu na mwenendo bora Kuliko utaratibu wa mtume wenu, au mmefungua mlango wa upotevu. Angalia masahaba walivyoelewa dini. Kwa mtu anakuambia pale kwa mtu afanya nini sisi? Pale tumswalia mtume, pale twalishana chakula, pale tusoma Qur'ani, pale twatoa mawaidha. Haya yote si yamethubutu. Ala wajhi al-asl yamethubutu, ala jihati al-asl yamethubutu kweli, lakini ala hadhihi al-kayfiyya, kwa utaratibu huu na kuweka muda huu maalum, lam yathbut ala nabii sallallahu alaihi wasallam, fahiya bid'ah. Umeelewa mjaelewa? Mwadhara umekwisha. Kwa bid'a zote unazitia kapuni. Sijui hapa khidma tusoma Qur'ani, kwani kusoma Qur'ani vibaya? Kusoma Qur'ani imethubutu. Sasa thawabu kwani haziwezi kumfikia? Hatuko huko. Hayo tunayasema wewe yalifahamika na bwana mtume na masahaba. Hiyo waladun salih au waladun salih yad'u lahu, hii si alitamka mtume sasa. Masahaba walipokea hadithi hawakuelewa, lakini wapi watu walikusanyika wakati wa salaf wakiwa wanamuombea mzee fulani katika sahaba alikufa, leo tuna dua yake, tuna hikma yake, leo tuna arobaini yake, leo tuna hauli leo ya fulani na fulani. Watu uliona, uliwahi kusikia hikma ya Imam Shafi'i? Leo wanafunzi wako msomea hikma Sheikh. Leo kuna arobaini ya Imam Shafi'i, leo kuna hauli ya Imam Shafi'i, leo kuna hauli za masharifu na mashekhe. Kila mwaka ile siku alokufa watu wakusanyika. Huu uelewa ni utoa wapi? Dalili eti au waladin salih yad'u lahu, au mtoto mwema. Ninyi watoto wa marefu. Alafu huyo mtoto mwema, hao watoto wa masahaba waliokuwa na baba zao waliwahi kufanyia kazi hadithi kwa mfumo huo? Sasa ikiwa mfumo mzuri wa kufanyia kazi hadithi ni huo, ina maana huu mfumo huu mzuri hawakuelewa nani? Salaf. Kwenye mmeelewa utaratibu mzuri wa kuifanyia kazi hadithi au waladin salih yad'una kuliko walivyoelewa masahaba na tabi'una wa atba'u tabi'in wa a'immatul huda. Wanaelewa vizuri? Kwa leo watu wahangaika kuleta bid'a mbalimbali katika dini. Mwaka mpya wa Kiislamu watu waadhimisha. Al-asli katika masala ya ayadi ni at-tawqifi. Mlango wa Eid na mlango wa ihtifal ni tawqifi. Ndio maana Bwana Mtume sallam aliwakuta watu Madina wana siku zao mbili. Akawauliza, wakamwambia hizi ni siku twafurahi hizi katika jahilia huko. Mtume akawaambia Allah amekubadilishieni hizo siku mbili kwa siku mbili, yaumul adha wa yaumul fitr. Kwa zile idi zote zikafa. Masahaba hawakuelewa kwamba kuna siku ya Idi isipokuwa Idi al-Fitr na Idi al-Adha. Haya ni masiku ambayo Mtume aliyataja ni ayamu, ni masiku ya Idi kama ayamu tashriq. Hilo ndo ambalo waliishi. Hawakuwa na ihtifali ya Maulidi Nabawi, hawakuwa na ihtifali ya Mi'raji, hawakuwa na ihtifali ya Badri, kwamba hii siku ya Badri Allah aliupa nusura Uislamu, watu walishinda ushindi wa kishindo, makufaru waliuliwa, kwa tuikumbuke siku hii. Hizi ni rai za watu. Sasa hivi wanazo pale Dar es Salaam. Siku ya Badri pia sasa hivi ishaanza kukumbukwa. Siku ya Uhud watu wanaziweka sasa. Niona pale Manyema kuna siku moja katika hizi siku pale, alafu akaalikwa yule bwana Mzwanda akatoa. Tunaadhimisha tu. Yaani wanaona kama vile dini hakukutangulia mwalimu, na haya matukio yote ya Uhud yote Mtume aliya experience, yani aliyapitia, aliyamari, na masahaba waliyapitia, waliyajua, na walijua ubora na utukufu wa masiku haya, na Uislamu ulipata ushindi kupitia ghazawati, lakini hakuna aloadhimisha. Hata hiyo tarehe ya Kiislamu baada ya Umar kushauriwa na Abu Musa al-Ash'ari kwamba barua zinakuja bwana hazionyeshi tarehe, kwa nini tusiweke tarehe? Akawaita masahaba. Na wala sio qurba, si ibada, si maana si swala ya ibada yale kwamba kuna rai, masala ya masalihi.
Vipi tukaeka tarehe hayafungamani na ibada, hayafungamani na dini, lakini katika masalih ya kidunia, ni mambo ni katika masalih duniawi. Kashauriana tuwekeni tarehe ya kumbukumbu ya barua zetu na matukio yetu. Sawa sawa. Uliwahi kuona Umar akaadhimisha mwaka mpya ule? Kaondoka Umar kaja Uthman, uliwahi kuona? Waliwahi kufikiria kwamba hii tarehe tulioiweka siku ikifika ile siku moja tuadhimishe, hii ni siku bora? Uliwahi kuona? Watu hawakuelewa hivyo, sababu walijua mlango wa taadhim na mlango wa Eid, mlango wa ihtifali ni mlango wa yani wa ibada, ni tawqifi yahitaji dalili. Kwa hiyo huu ni ufupi wa kuonyeshana kwamba Uislamu umekamilika. Mtume alifiwa na watu wake wa karibu, alifiwa na mkewe kipenzi, alifiwa na amaami zake kama Hamza. Mtume alifiwa na watoto wake wote wa kiume, wote wanne walikufa wadogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam watatu walikufa wadogo, wa kike watatu walikufa kabla ya Mtume, mmoja Fatima ndo alikufa baada ya baba yake kwa miezi 6. Hawa alizika wadogo, hawa walikuwa ni wakubwa. Nini Mtume alikifanya kwa maiti zake? Hebu tutazameni mafunzo ya bwana Mtume. Mbona tunahangaika, tunajihangaisha? Mtu akitokea na msiba cha kwanza, haya kachukua mchele kilo 100 pale duka la jumla, watu wanakwenda kukopa, katafute mafuta, masufuria shaletwa, kuni, pana nini hapa? Hapa na harusi, hapa pana harusi, wewe umefiwa, hivi vyakula vya nini hapa? Mtu apika machakula alisha watu ambao hawakufiwa, bado wanakuja kutononoka na vyakula vya wafiwa. Na maji safi pia mapewa chupa za maji safi ya lita nusu lita washushia, na juisi pia mtapewa za Azam au Acha. Watu mambo haya tengeneza vyakula kwenye misiba, watu wakala, amepata. Mtu ataleta hadithi za sadaka. Watu walielewa hizo hadithi zote zitamka bwana Mtume, walielewa masahaba, lakini hakuna msiba wowote wa masahaba watu wanaonyesha na chakula. Kama upo tuambie. Nasikia mzee mmoja tulikuwa tunakuzika Shangani juzi. Najua siku hizi kuna radi bila ya mvua. Ajishtukizia. Tanzania katuona, mimi niko pembeni, kama utajua mwenyewe habari kwa mwazipata. Sisi kuna radi bila ya mawingu. Shauri yako. Lakini sahaba alitoa sadaka ya mtende, zile tende ziko kwenye mti. Je, ukizileta ukazigawa? Akasema haya, bogomea, nenda. Anaona wao wana akili nyingi kweli, yani ya kufanya application au tatbiki ya zile nusus, yani wanaona wana uwezo wa kuzifanyia kazi kuliko ile sadrul awwal, kile kizazi cha mwanzo ambao ndio salaf. Kwa masahaba wana manhaj salaf, masahaba walielewa dini. Mtume alizika, hatuoni 40 ya Ummu Kulthum, hatuoni khitma ya Ummu Kulthum, hatuoni hauli ya Ummu Kulthum, hatuoni 3 wala 6 wala 20. Mtume alioza, aliozesha, alioa. Kwa nini sisi tusiozeshe, tusifanye harusi zetu kama ambavyo zilifanywa wakati wa salaf? Watu wameoana. Aisha anaulizwa, hakuna lahu yoyote nyinyi kwa na Ansar wanapenda lahu? Mtume akawaruhusu kufanya dufu kwa wanawake, wakampeleka yule bibi harusi. Haya yameruhusiwa, ruksa imekuja. Asili ya dufu haramu kwa mwanamke, isipokuwa imehalalishwa katika minasaba. Na ndio maana uwezo kukuta inda salafi wanawake tu walikuwa wanakaa wanapiga dufu tu, wameamua tu leo, kama sio harusi ni masiku ya sikukuu. Au yule mwanamke aliyeweka nadhiri mtume atakaporudi wapi? Katika vita salama. Tena ni jaria, ni mabinti wadogo ambao hawajafikia umri wa kubaligh, juwairiyati zote riwaya zimekuja hivi.
Kwa hiyo Mtume alioza, Mtume aliozesha. Ndoa zilikuwaje? Leo ndoa kuna kutazamia siku, watu kabla ya kuoa enda kwa waganga. Nipataje haya mambo nyinyi? Mbona mnahangaika? Mbona mwajitesa? Kuna siku mbaya anakuambia nani? Mkosi watoka wapi? Mkosi autoa nani huo mkosi? Mikaja na kilemba yatokati. Mtu asema kabisa kwenye kikao, mahari yetu sisi, mahari ya binti 500,000. Mkaja na kilemba milioni. 500,000 ya mama, 500,000 ya baba. Hii 500,000 ya mama ni ya nini? Imetoka wapi? Kwa sababu jambo la ndoa ni jambo la kiibada, ni jambo limefundishwa utaratibu wake. Hii mahari imetajwa kwenye Qur'ani, hii mkaja na kilemba imetajwa. Tena sasa hivi walipokuwa wanaelewa mambo, lakini wameinadi, tunajua kwamba haya hayamo kwenye dini, lakini ni ada. Alafu wanamsema kwa millatul biladi sharia, mila za miji pia ni sheria nayo. Yaani mzee utaona kajikaza, ukimuuliza aya gani hadithi gani, kama wazee wa kizamani na bakora atakutandika. Kama muuliza vizuri atakakuchapa. Kwa hiyo Uislamu ulikamilika. Haya yote tumeona katika dini yalifanywa. Mtume aliswali, masahaba walimuona aliposwali, baada ya swala alifanyaje? Masahaba walimuona. Alifundisha nini baada ya swala? Masahaba wameelezea. Kwa hiyo utaweza kuwa mbabe tu hapa, asotaka dua aswali safu ya mwisho. Kwa tena sengine anasema mtu mzima unamvi vijana wanaosoma na kuona mtu mzima ovyo, huyu mtu mzima ovyo. Ujana wake akusoma kwa mzee akimbilia msikitini. Kwani baada ya swala kuna dua? Eti baada ya swala kuna dua au kuna azkari? Na azkari. Hakuna mafunzo baada ya swala kuna dua. Umeelewa? Sijasema haramu, lakini hakuna mafunzo baada ya swala kuna nini? Dua. Watu walifundisha ukimaliza swala kuna azkari. Kwa hiyo mtu baada ya azkari kama kuna wakati ataona na maombi yangu ni ya au baada ya rakaa mbili kuna maombi yangu nataka kuomba. Naam. Sio kwa sura ya jamaa, hakuna. Kwamba al-Fatiha mmoja aomba wengine waitikia, hamna. Bali wanasema ahlul ilmi, ikiwa mtu utaratibu wake kila baada ya swala ya faradhi ainua mikono omba dua, wanaochuoni wako wasio kusema hiyo ni bid'a, sababu mtume hajaonekana hata siku moja baada ya swala, hata siku moja kainua mikono omba dua, hata siku moja. Lam yathbut an nabii sallallahu alaihi wasallam. Bali katika dalili za kuonyesha mtu huyo ni ammi ni yeye baada ya swala ndo aomba. Hali ya kuwa mtume anasema mtu anakuwa karibu na Mola wake wakati amefanyaje? Amesujudu. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun fa akthiru du'a. Mtu anakuwa karibu na Mola wake wakati amesujudu, hapo zidisheni dua. Mtume sallam akafundisha mtu baada ya tahiyatu ajihifadhi na mambo manne, na adhabu ya moto, na adhabu ya kabri, na fitnatul mahya wal mamat, na shari ya fitnatul masih dajjal. Kisha mtume akasema atague khairi ya dunia na akhira, aombe anachokitaka. Hiyo ni kabla ya kutoa nini? Salam. Upo ndani ya munajaa, wazungumza na Mola wako. Yani kimifano ya kidunia, upo Ikulu na rais, utaji maombi yako, watoka na mtafuta waziri. Sasa mimi nenda pale kwa rais kamwambia, si utakuwa bahawe. Ulikaa na rais uso kwa uso, ukumaliza habari zako. Ulikuwa ndani ya sala, tunaji rabbaka, wazungumza na Mola wako kwa siri, ukuweza kuomba. Sasa baada ya swala ndo mtu ainua mikono. Wanazuoni wanasema hiyo ni dalili huyo mtu ni ammi, yani layman, ni mtu sio msomi. Msomi afanye hivyo. Msomi anatumia fursa ndani ya nini? Swala.
Baada ya pale subhanallah mara 33, alhamdulillah, wafanya azkari zako, kuna aya kursi, kuna kul a'udhu birabbin nas, unasoma azkari zako, unamaliza, waswali baadia kama swala ya baadia, nenda zako nyumbani. Ile baadia yenyewe ni swala ndani yake, kama una maombi omba muda nini tena baada ya hapo? Tena mtu akaa dakika 10 yazidi ile swala aloswali ya sunna. Huyo ammi. Umeelewa? Kwa ikiwa jambo hilo nasema ahlul mara moja moja la basi, lakini kwa ndio utaratibu wako. Sasa kuna wengine watu wanaswali kwenye hii misikiti yetu, sisi hatuna dua ya pamoja. Kwa kuna mtu anaona hawa wamekosea, hii ibada yote ukuta kila siku hapa. Kama vile ni sunna kwamba baada ya swala kuna sunna ya dua. Umepata hapo? Sasa ndio wengine wanatumia ubabe, asotaka dua swali safu ya mwisho huko. So baada ya swala tu mnyanyuka nyanyuka hapa. Ukiona utachapa bakora swali kweli safu ya nyuma. Na kuna watu wababe kwenye misikiti yao bwana. Kaambwa piga khamsa hao. Kule Tanga vijana ukisema khamsa inajulikana, na watoto wataandikwa khamsa wa chuo kingine. Wamekuja tu kuswali chuo kingine, madrasa nyingine, kati ya udhu pale kumaliza akaambwa piga khamsa khamsa, pigeni khamsa khamsa. Kwa ukipiga ile khamsa khamsa inajulikana. Piga khamsa khamsa. Uhizbia wakafu na kiafu. Wazee wako jana wana nimeambiwa kule Kojani msikiti huu ni wakafu, huu msikiti wa kiafu. Na hii ni madrasa ya kafu na hii madrasa ya kiafu. Yani ile qaf kuna wengine wanatamka kaf, wengine kiafu. Sasa kuna unaona ile kiafu ile sio sawa kwa wale wa kaf wakajitenga wana msikiti wao. Tena ipo karibu na hawa kiafu msikiti wao. Na hawa madrasa yao kaf, watu wa kaf, watu wa kiafu. Na wote watu wadufu, si maana labda hawa mawahabia wenyewe kwa wenyewe, lakini wametofautiana kwenye kafu na kiafu, mpaka kila mmoja na hapa. Sasa kwa walifikia kwa maelezo watu wa Kojani hawaozeshani pia. Boti pia ukienda bahari pale ufukweni watu wa kafu wana boti yao, ya kiafu wana boti zao. Sikondo hiyo ndio hizbia wa khamsa khamsa huko. Hii madrasa hii akitoka mtoto huko maji yamekatika aja huku, hawa wapo hawa wakafu piga khamsa. Hawa wapi hawa kiafu tandika tano tano. Nilikuwa naeleza kwamba kuna watu wana hiyo hali. Ukiona watu wa namna hiyo iepushe bwana wewe salafi. Wanapana fitna hapa. Swali safu ya nyuma, yalla. Achie watu na fitna zao. Kwa ujumla tumezungumza kuhusiana na hii manhaji, na hii ni neema. Ndio dawa yetu. Sisi tuwaita watu katika Uislamu safi. Na watu wanatuchukia manake hawajatuelewa. Kikao ukisikiliza vizuri utaelewa. Sisi tuwaita watu kwenye Uislamu sahihi. Kama ni dawa, bwana Mtume alifanya dawa, alianza na nini kwenye dawa yake? Alianza na tauhidi na aqida sahihi. Alipomtuma Muadhi kwenda Yaman, akawa jambo la mwanzo la kuwalingania watu ayuwahidullah. Tutazipima dawa yote, tuwapima matablighi. Matablighi wanafanya dawa ili kundi wao kipaumbele chao kwenye dawa ni tauhidi kama dawa ya bwana Mtume au matendo. Kipaumbele yao ni fadhail al-a'mal. Wakaingia msikitini mashekhe, Allah ameumba mashekhe, Allah ndo anatoa riziki mashekhe, Allah ndo mmiliki wa kila kitu mashekhe. Mashekhe Allah ingetaka ingekuumba mende mashekhe huko chooni, lakini Allah amekuumba mwanadamu mashekhe. Kwa uchache wa shukrani mashekhe tusemeni alhamdulillah mashekhe. Kwa ajili hiyo mashekhe, dini inahitaji fikra mashekhe. Kwa hapa msikitini kwetu mashekhe kuna kundi kwa ajili ya fikra ya dini mashekhe. Kwa nani yuko tayari kutoka mashekhe? Watu wanatoka, maisha yao ni huwasikii wakasema tauhidi, wakalingania watu kwenye tauhidi, wakapambana na jamii. Hii ni shirki, hii ni ngoma ya shetani, huu ni mzimu, hakuna mwaka koga, mwaka kogwa, hakuna. Hizi zote ni shirki billah, mambo ya hirizi. Huwasikii matablighi, hawataki kugombana na jamii. Dawa yao baridi ni fadhailul a'mal. Akisimama mtu anatumiana tu. Nabii Musa al-Ash'ari amesema kwamba atakayehifadhi swala hivi maisha yao kama yuko tablighi ni supi hapo, labda mnasiri mwenda kala, lakini mbele ya watu hamna tauhidi mlolingania.
Wala hakuna bid'a mlokataza watu. Bid'a zikifanyika msikitini na nyewe mwashiriki. Kama kundi liko msikitini pana maulidi siku ya Alhamisi na wao watakuwepo. Pana dua ya pamoja na wao wamo. Siku pana hitima na wao wamo. Sababu katika hikma ni kutoka ukaacha wale watu wa msikiti nyewe mkakaa nje, kwa wanabakia kwenye bid'a. Kwa hatima yao wao wanashiriki bid'a zote mapuuzi. Mpaka lini? Kuna wakati mtastop. Sasa tulinganie tauhidi ya kuabudiwa Allah pekee, tupinge shirki. Sasa tuwaite watu katika sunna, tukataze bid'a. Lini? Wao masaili hawaingi. Wao ni watu wa fadhail al-a'mal. Kuna ilmu ya masaili na ilmu ya fadhail al-a'mal. Tuwatazame Hizbu Tahariri, dawa ya Bwana Mtume ilianza na mambo ya khilafa na siasa. La. Mus'ab bin Umair alikaa Madina anafundisha watu ilmu. Elimu ya tauhidi na aqida sahihi ikabadilisha mji mzima na dola ikasimama. Huwezi kukuta kuna tamko hata moja la khilafa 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 khilafa. Wao ni khilafa is a solution. Kwanza tupate mtawala, kwanza tupate dola. Kwa mambo yote hatuyapuuzie, sisi ni khilafa. Khilafa yaja hivyo. Sisi sio Ikhwanul Muslimun, tuanze na mambo ya harakati na siasa. Tujiingizane huku, tugombanie, tuwe mawaziri, tuwe wabunge. Sisi tunaona siasa ni kuacha siasa. Siasa ni kuacha siasa ya demokrasia, tuwaachie wenyewe. Sababu democracy is a government of the people, for the people, by the people. Ni kitu kimekuja. Demokrasia maana yake ni siasa ya kitawuti, ya kumfanya mwanadamu ndo anatunga nini? Sheria. Sisi hatujihusishe na mambo hayo. Na hatuoni kwa mabadiliko ya umma yatakuja kwa sababu ya siasa demokrasia. Sisi hatuoni mambo hayo. Sisi tunaona umma utapata saada ukirudi katika dini ya Allah, wakishikamana na kitabu cha Allah. Walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Allah anasema lau watu wa miji kama hivi Konde, Kojani kadha, lau watu wataamini na wakamcha Allah, tutawafungulia baraka za mbinguni na watu. Kwa baraka, mvua, mazao, vyakula, ardhini, kama ni gesi, kama ni madini, ni mafuta, petroli, hizi baraka zitakuja kwa watu kumwamini Allah na kumcha Allah. Hata mpate mtawala bora, ikiwa watu wanamwasi Allah, Allah hawezi kuleta baraka. Dunia nzima watu waandamana, maisha yanakuwa magumu, Ulaya kadha watu wauana. Sawa sawa, mwanielewa vizuri? Kwa dawa yetu haina mambo. Dawa yetu hailinganiwi tu katika tasawuf wala falsafa. Sababu dawa ya Bwana Mtume ilijikita katika tauhid, katika aqida sahiha. Kwa sababu atakayekufa mshirikina atakaa motoni milele. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Atakayemshirikisha Allah, Allah amemharamishia huyo pepo, na makazi yake ya kudumu yatakuwa ni motoni, na maansari madhalimu hawana wakuacha. Kwa mtu kama anaswali lakini ni mshirikina, akiumwa enda kwa mganga, haya mtazamie hapo, sielewi elewi, swala yake haiwezi kumnufaisha mbele ya Allah. Huyu ni mushrik. Sasa huyu hata umlinganie katika swala, umlinganie ale na vidole vitatu, huyu mlinganie akienda atazama chini, hizo ni amali na akhlaq. Huku kwenye akida na tauhidi kubaya, haya yote yafanyi kazi. Walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Tumekupa wahai wewe Muhammad na waliopita kabla yako, ukifanya tu shirki matendo yako yote yamebatilika. Matendo yako yote, swala zako, funga zako zimebatilika kwa sababu ya shirki. Kwa nini tusianze kuwalingania watu tauhidi na kuwafundisha watu ubaya wa shirki? Wewe wafundishe watu fadhila za amali, dawa yako hiyo imefeli. Kwa nini waingize watu katika siasa? Kwa nini waingize watu katika utasawufu? Leo tazama, kuna watu dawa yao ni kuwaita watu kwa mawalii. Kuna masharifu, msharifu kadha, hizi sehemu ni bora, hawa wana baraka, hawa walikuwa kadha. Ndio sasa hivi watukuzana. Kwa akifa mtu yuko mbele ya msikiti. Kwa nini?
Yaani kwa nini huyu asipelekwe kwenye makaburi watu wamezikana yuko mbele ya msikiti? Hakuna itikadi yoyote. Hakuna itikadi yoyote. Yaani sio bure mtu afe fulani tena mwenye cheo fulani ayeko mbele ya msikiti, watu wakiswali yuko mbele yetu. Hapa hapana itikadi yoyote. Hapana itikadi yoyote. Na mbona achukuliwi mfagia msikiti? Au mshana mtu afagia msikiti akae mbele ya msikiti? Wali sharifu. Kwa sharifu ndo akae mbele ya msikiti. Watu wakiswali yuko mbele yetu. Ndio nenda mimi kama ya Lamu utaona msikiti uliokosa makaburi ni michache. Hizi makaburi. Ukiuliza huyu alikuwa sharifu Al-Darusi, huyu nani Al-Hadal, huyu nani Alawi, huyu nani Alawi, huyu nani Ali. Tena masharifu wao wa Kiarabu. Waarabu tu ndo wani wao ndo mawali. Sisi Waswahili sio mawali. Ni Ahdali, Alawi, si nani, Sagafi, si Hevi ilikwenda. Au ndio yuko mbele ya misikiti. Au majumba maalum yamewekwa na mageti yana walinzi. Wapi vijemu za makaburi mmetoa wapi? Toa wapi michezo ya makaburi? Ghulu. Dawa yetu haiko huko. Kwa dawa yetu hii dawa ya ahli sunna wal jamaa, dawa salafia, manhaj salafi, kuwaita watu katika mwenendo sahihi, Uislamu sahihi alikuwa nao Bwana Mtume. Tunahitaji watu wasome, tuwasomeshe, tusome, tuielewe, tuuelewe Uislamu sahihi, tuielewe imani. Tunahitaji ikhlas katika mambo yetu. Tufanye mambo yetu kwa ikhlas, kusomesha watu kwa ikhlas. Tunaosoma tusome lillah, tunaosaidia tusaidie lillah, tushirikiane kwa ajili ya Allah. Tunahitaji mutabaa, kuyafanya mambo yetu kwa utaratibu na mafunzo ya Bwana Mtume sasa. Tunahitaji hikma na busara katika kuwalingania watu, kuweka kila kitu mahala pake. Tunahitaji arifqi wal-lin, ulaini, sababu asili ya da'wa na manhaji hii. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Tunahitaji tujipambe na akhlaq zilizokuwa nzuri. Sisi ni ruwaza, jamii yatuona sisi ni watu tofauti. Kwa ukifanya jambo dogo tu watu wamelizingatia. Ile si salafi yule, mbona atongoza? Salafi asimama kichochoroni. Angalia, ni kosa hili, lakini umelifanya wewe ambaye jamii inakuona wewe unalingania watu katika mwenendo bora. Nyinyi mmejipamba na sifa bora, kwa nini mnafanya hivi? Salafi muongo kama nusu, nasikia mtu asema. Yaani uongo haufai kwa watu wote, lakini wewe salafi ukifanya uongo nimekuwa uongo wako mkubwa, sababu wewe ni salafi. Salafi bakhili huyo, hangokwi. Kwa tujipambe na tabia nzuri. Tulisema sehemu ya pili hii ilikuwa ni kama twarudia tuliozungumza kule maziwa ya ng'ombe. Sehemu ya pili ambayo ni ya mwisho, kuna sababu mbalimbali za watu kuiacha hii manhaj. Katika sababu hizo ni aljahl, ni ujinga. Aljahl, ujinga ni sababu ya watu kuiacha manhaj. Kwa tumehimizana kusoma, kinyume chake ni aljahl. Ukiwa mjinga hutaki kusoma, huwezi kuifahamu manhaj. Hii hapa tulipokaa ni sehemu ya kusoma. Sisi hapa hatukuja kufuata ubwabwa wala kula. Fuata kula. Hapa tunasomeshana, tunahimizana, tunatiana tashkili za kusoma. Kesho pana darasa msikitini, halafu unabakia darasani. Kama ni konde, kama ni kujani, kama ni maziwa ya ng'ombe, kama ni wete, kama ni chake chake, darasa lipo, unabakia msikitini unasoma dini. Unaelewa akida yako sahihi, usiokachanganya imani yako na nini? Shirki. Mtizama Mtume anasema atiwala tushirki. Atiwala tushirki. Tiwala ni uchawi wa kumpendezesha mwanamke kwa mwanamume au mwanamume kwa mwanamke. Kuna dawa yafanywa ili mke akupende, au mwanamke anafanya dawa apendwe na mume. Shirki. Man ta'allaka tamimatan faqad ashraka. Mtume atakayенing'iniza herizi amefanya shirki. Atiyara, tiyara wa Arabu walikuwa wanamchukua ndege, wanamrusha, akaenda kulia kama ana harusi anafanya harusi, akaenda kushoto harusi haifanya. Nuhusi.
Je, leo watu hawatabiri mambo ya nuhusi? Mtume amesema ni shirki mambo hayo. Je, hayapo leo mkitaka kuoa mtakuwa waganga? Kwa lazima tusome tujue hii ni shirki. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn, wale walioamini wasichanganye imani yao na shirki, hao ndio watapata amani. Ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, hao ndio ambao wameongoka. Kwa elimu ni kitu cha msingi. Tujue hii sunna ni hii bid'a. Ndio maana tukumbushana misingi. Ukiliona jambo hili ni bid'a au ukilisikia hii bid'a, hii haiwezi kuwa sunna ya Bwana Mtume kwa sababu unasoma. Jambo jingine ni al-ghulu fi din. Sababu ya inhiraf ni ghulu, kama al-khawarij. Makhawarij wafanya ghulu katika dini. Mtu akifanya dhambi kubwa akamkufurisha. Nakuaje Muislamu unazini, kafiri wewe, kafiri mkubwa wewe. Muislamu unakula riba, kafir. Hata ghulu. Iyyakum wal-ghulu fi din. Tunasema jiepusheni au nakutahadharisheni na ghulu katika dini, kupituka mpaka wa kisheria katika dini, kuyahukumu mambo, kuyaendea mambo, epukeni ghulu. Fa inna ma ahlaka man qablakum, hakika imewaangamiza waliopita kabla yenu, alghulu fi din, kuchupa mipaka katika dini. Kwa ndio makhawarij tukawa tuna kundi la watu linakufurisha watu Waislamu, tulikuwa nalo kundi hilo. Akimuona Muislamu mwenzie halali damu, anatangaza huyu auliwe, afe, hastahiki kuishi. Ghuluu haifai. Jambo jingine katika mambo haya ni tibau hawa, kufuata matamanio ya nafsi. Tusikandamize nafsi zetu utashi. Sisi ni wajibu wetu kufuata dalili min alkitabu wa sunna ala fahmi salaf salih. Acha hawa, dini imesema hivi, dalili imesema hivyo, una matamanio ya nafsi yako. Ukifuata matamanio ya nafsi yako utatoka katika njia sawa. Jambo jingine ni kutanguliza akili juu ya naqli, taqdimu al-aqli ala an-naqli, kutanguliza akili juu ya dalili. Dalili imekuja, zifuatwe dalili, usitangulize akili yako. Lakini akili kwanza, mwingine unasema akili kwanza, kiakili tu, kiakili tu. Dalili ni kitu kingine. Akili nafasi yake ni kuelewa, na akili haina nafasi ya kuhukumu na kuweka utaratibu katika dini. Yake ni kuelewa. Dalili imekuja nasema kadha, akili ni nyenzo ya kuelewa. Sasa usitangulize akili yako juu ya dalili. Mtume kasema hivi, Allah kasema hivi, wewe watakiwa ujisalimishe mbele ya dalili. Watu wengi walioharibikiwa kwa sababu utanguliza akili. Kwani kuna ubaya gani? Yaani kweli kweli Allah akamwadhibu mtu kwa kusema Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, kweli? Alafu na mishipa inakutoka. Tunakuuliza hivi Umar, hivi Ibn Mas'ud alipokuta anasema subhanallah. Kama swali hili angeliuliza wale wake, angemuuliza hivi sisi Allah akatuadhibu tuambie sisi tuangamie kwa kusema subhanallah? Haikujibu vipi? Kwamba swali hili waliwahi kuulizwa baadhi salaf. Mmoja katika aima alimwona mtu anaswali zaidi ya rakaa mbili kabla al-fajr. Akamuuliza vipi? Kabla al-fajr kuna sunna ya rakaa mbili tu, wewe mbona unazidisha? Akamwambia kwani Allah atakwenda kuniadhibu mimi kwa kuzidisha swala? Akamwambia hata Allah atakuadhibu kwa kukhalifu nini? Sunna. Sababu mtume wako aliswali rakaa mbili, wewe zaidi ya nini? Yaani wewe unaijua kheri kuliko bwana mtume. Hivi ndio alikuwa sana. Sio unatanguliza akili tu. Kwa mtu anatanguliza akili kabla nakli, huyu